Tunazidi kusonga mbele zaidi, nikiwa niko sambamba kabisa na mtu wangu wa nguvu huyu hapa ambaye anamuita Ezron Studio. Ukipenda pia unaweza kumuita New Focus. Anapatikana pale NMC Samunge, ndipo anapoweza kupatikana zaidi. Anakuambia kwamba pata movie zile mpya za wale madj wote wakale kutoka pande nyingi za Tanzania. Unajipatia pale katika ofisi yake ukiwa hapo Samunge ndani ya Arusha. Unapata movie za Kichina mpya, Kikorea season pamoja na zile za Kizungu single movie sambamba na season, bila kusahau pia Nigeria kwa jumla na reja reja. Pia unajipatia pale kwa huyu jamaa mnyamwezi wangu wa ukweli sana, mtu wangu wa nguvu na mkubali kinyama nyama. Lakini pia kuna M-Pesa pale kama kawa kama dawa kama kawaida. Memory card, flash disk, DVD collection pia zinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Anahusika pia na kuchaji simu za aina zote, ni wewe tu. Anapatikana pale Samunge upande wa geti la chini, karibu kabisa na viasi vinavyokwenda Njiro ama parking, sambamba na ya pili ambayo inapatikana pale karibu na ofisi ya soko. Ya tatu ni pale mkabala na roundabout ya kuelekea Unga Limited. Basi unampata mnyama mkali ambaye anamuita Ezron Studio. Na hapo ndipo mahali ambapo sauti za wataalamu wa kazi, sauti za wanaume zinapozidi kunguruma zaidi kama DJ Skills na wengine wengi. Niko na Zion kutoka pale Kijenge chini chini ya usimamizi wa Jackson, bila kumsahau Alibaba kutoka pale Haidom Stendi, sambamba na DJ Nasoro wa pale Manyoni. Pia unaweza kujipatia movie mpya ukiwa pande hizo hapo. Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya nne kama hivi hapa. Mashine ya ukweli sana hii hapa ambayo wanaita Stay With Me. Twende sasa katika sehemu ya nne, karibu sana. Yes, tunazidi kusonga mbele zaidi katika sehemu ya nne. Baadaye binti aliingizwa ndani, amelewana kweli kweli, baridi kali. Jamaa alimwonea huruma, ikabidi amfunike na koti lake. Hapa ni Sky House, ni sehemu kubwa sana na pia ni pazuri. Tuingie ndani sasa. Binti kwenda kuonyeshwa chumba chake, lakini moyo wake unatoa machozi sana. Anakumbuka matukio kadha wa kadha, huku akiwa na hasira,
그깟 납골당 뺀 게 뭘 대수라고 이래. 지금까지 키워준 은혜도 모르고
maneno makali sana ambayo baba yake aliyatoa.
우는 게 아니었어.
Na mwisho kabisa mama wa kambo akamfuata na kumwambia kwamba kama ukiondoka basi kila kitu kitakuwa shwari.
네 엄마가.
Na anakumbuka baba alimwambia kwamba mama yako wewe alikuwa na mimba ya mtu mwingine, kwa wewe ni mtoto wa nje, si binti yangu. Binti ilibidi aingie kwenye maji ya baridi kwa ajili ya kupunguza hasira yake. Sasa hapa ni Sky House. Huko sasa kwa hawa manjembari njembari, kila mtu yuko bize, yupi aanze kumwongelesha mwenzake. Anakuja sekretari wanamuita Leon Sung.
자, 지금부터 회장님의 특별 지시사항을 공지하겠습니다.
Sawa jamani, nadhani wote tayari mmeshapata kuweza kuingia ndani, lakini kuanzia leo binti atakuwa anaishi hapa kuanzia leo.
이 하늘집
뭐?
Nini?
걔가 여기에 살아?
Anakwenda kuishi hapa na sisi?
정말?
Ni kweli? Kwa nini sasa? Huu ni upuuzi. Kila mtu alipinga binti kuishi hapa.
형, 난 여러분이 나는 게 강지훈 포함이야?
응.
Kwa hadi Kang Jiuni.
집 싫다고 뛰쳐나온 놈을 왜 다시 불...
Jamaa alichukia sana Kang Humin, alichukia baada ya Kang Jiuni kurudi hapa katika hii nyumba.
아, 또 시작되리네.
Mshaanza pigana sasa.
하신 일이야.
아, 말...
Haya ndo maamuzi ya mzee.
같이 살아 불편하게.
Sasa kuishi na mtoto wa kike hapa itakuwa si vizuri eti.
무슨 생각이 있으시겠지?
Lakini ndo maamuzi ya mzee.
지.
단,
Labda mzee atakuwa na plani, lakini kuna sheria moja.
연애 금지.
Hairuhusiwi kujenga mahusiano katika hii nyumba.
강현민 여친인데.
Kwa hiyo nataka kusema hata Kang Humini hataruhusiwa kuwa na mahusiano na
여친. 새삼스레.
Hauni.
하원 양과 현민이.
Alafu sekretari akataka aseme ukweli kwamba eti Hauni na huyu Chalia wana mahusiano, ikabidi Chalia mvute sekretari pembeni ili asije akawasanua wengine.
왜 그래?
Unafanya nini sasa sekretari?
솔직하게 말하자.
Wacha tuseme ukweli kwa kila mmoja. Subiri bro.
금지라며. 형 잘 생각해봐.
Hebu fikiria kwa makini.
서로 있는 게
Kama ukiwaambia watu kwamba eti mimi sina mahusiano na ule binti, wataanza kumsumbua sumbua.
그렇다.
Kwa acha siri baki hivi hivi, wajue na mahusiano naye ili wasije wakamsumbua, watamtongoza eti.
야,
Hey!
진실을 밝히자.
Ngoja nikasema ukweli tu. Bro, nielewe basi.
그런 척 좀 해. 내가 쟤를 다 막아줄 수 있다니까.
Mimi nakupatia ahadi, sitoweza kuvunja sheria wote, na kama tukifanya hivi hawatamtongoza eti. Hey!
내 카드 뭐?
Mimi niko tayari kabisa kufanya chochote kile ili mradi usimwambie mtu yote siri.
당연하지.
Kweli? Hasema ndio. Sasa inabidi siri baki kuwa siri, watu wazidi kuendelea kuelewa kwamba Kang Umini ana mahusiano na bibia.
갔어. 알잖아.
Yuko wapi Kang Juni?
하늘집에
Jamaa anaomba kwamba Kang Juni hayupo.
집에서 연애는 금지야.
Sasa hairuhusiwi kuwa na mahusiano
그럼 너
난 예외라.
na huyu mtoto wa kike.
위험해.
특히 너.
Haswa wewe. Sawa?
그렇지? 예외라는 거.
Umemsikia?
예.
Mimi ndo target. Yaani mtu ambaye anaogopwa sana hapa ni huyu playboy kwa sababu ni hatari kweli kweli. Sasa pona pale kwa mtoto wa kike kwenye chumba chake sasa, baada ya kutoka kwenye yale maji kwa hasira, baada ya kupunguza hasira yake, ana nguo zingine. Kwa hiyo zile nguo zake ilibidi azikaushe na mwisho alizivaa. Bado hajaanza kazi yake. Mezani kipo kile chungu cha mama yake, ndani yake kuna majivu ya mama yake. Alichukua tayari kabisa kwenda kuweka sehemu salama. Aliweka kwa hapa.
엄마,
Mama,
잠깐만 여기 있어.
hebu tulia hapa basi kwa siku kadhaa tu. Naomba nisamehe sana mama, kwa sababu hii hapa si sehemu husika, si kwa ajili yako, lakini naomba nisamehe. Na pia usijali, mimi nitakuwa salama kabisa kama nikiwa hapa, sitojali chochote kile.
까지 잘 지내고 있어.
Hiyo kuna ile necklace ambapo necklace hiyo ina picha ya mama yake. Tumbo, njaa. Sasa mzee mkubwa naye pia anafika katika chumba chake, yaani kila mtu ana chumba chake, lakini vyumba viko karibu karibu. Hajaja hapa kitambo, kwa alikuwa akitizama tizama mazingira. Baadaye alitoka, alikutana na sekretari.
이제 넌
Wewe
강지훈의 삶을
kuanzia sasa umechaguliwa kuishi kama Kang Jiuni. Jamaa anasema hapana, nimelazimishwa.
근데 어쩌나?
Lakini unafahamu kwamba mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna kitu ambacho nataka nifahamu.
난 알고 싶어.
Sijaja bure bure.
이렇게 한지훈 없으려고 하는 거야?
Nataka nifahamu ukweli kwamba kwa nini mimi hapa nalazimishwa niishi kama Kang Jiuni na si kama Han Jiuni. Na nataka nifahamu kwamba babangu alikuwa ni mtu wa namna gani na alikufaje kufaje na kwa nini alinitelekeza mimi na mamangu. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu ya kufahamu ukweli wa babangu na kwa nini mimi hapa sitakiwi kuishi kama Kang Jiuni.
회장님 뜻 거스르지 마.
Sawa, ila angalia usimsumbue mzee, yani usimfanye mzee akawa na pressure. Fanya mambo yote lakini usisababishe pressure kwa mzee. Jamaa aliambiwa hivyo. Kwa hiyo amekuja hapa kwa sababu kuna kitu ambacho nataka afahamu juu ya babake, kwa sababu babake alimtelekeza.
한다더니 무슨 식탁이 이렇게.
Sasa bwana, hapa sebuleni hakuna mtu wote. Binti alitegemea labda angekuta watu wanakula, anakuta mte. Ikabidi aje katika sehemu za friji kutafuta japo hata chochote kitu hapa.
그거 누구?
Wewe ni nani? Sasa kuna mfanyakazi hapa.
배가 좀
Nasikia njaa ndo maana.
새로 왔으면은 인사.
We kama ni mgeni hapa, si unatakiwa uwasalimie wenyeji.
고양이 이게 시방 뭐하는 짓이래?
Sasa nashangaa unazunguka zunguka.
김집사 없다고 집안 꼴이 거시기 해버려.
죄송합니다.
Naomba nisamee.
아야 이름이 그래?
Huyu hapa ni mfanyakazi hapa katika nyumba, Na hii Sky House ina wafanyakazi wengi kweli kweli, na kuna sehemu special kabisa kwa ajili ya wafanyakazi. Umeona?
벌교이라 불러라.
Yaani wafanyakazi ni wengi na wana nyumba zao huko pembeni.
네 아냐 벌교?
Sasa binti akaonekana kwamba yeye ameletwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi za hapa na pale, labda usafi nini.
네.
아야.
Haya.
하고 있다가 도련님들 눈에
Toka hapa, kwa sababu kama ukiweza kuonekana na wale vijana na waheshimiwa itakuwa ni hatari sana kwako. Mwanamama akamchukua binti akijua labda binti ameletwa hapa kwa ajili ya kuja kufanya fanya usafi nini.
고기 삶아 먹었대.
Sasa akamchukua akamleta kwenye chumba chake.
자, 앞으로 여기서 지내면 돼.
Sawa, kuanzia sasa utaishi hapa, sawa?
꼼짝 말고 여기 있어라.
Usiende popote, ubaki hapa hapa.
전 여기가 더 좋은데요.
Binti anasema wow, hii sehemu nimeipenda sana kuliko ile.
예.
Mama anasema nilijua tu kwamba lazima utaipenda. Ghafla anakuja sekretari, he, anashangaa.
아니, 왜 여기 계시?
We miss, kwa nini uko hapa? Mister.
도련님이 인사해.
Ah, ni wawili mnafahamiana.
우리 내로 돌아온
이분은 별채분이 아니십니다.
Huyu hayupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi.
소리대?
Nazungumzia kuhusu nini?
특별 손님이십니다.
Ni mgeni wa mzee, si mfanya kazi. Ni mgeni special. Ha.
우리 여기 시상에.
Oh, naomba nisamehe sana bibie.
아니에요.
Hapana.
그냥 알바하러 온 거예요.
Mimi mwenyewe nimekuja hapa kufanya kazi yangu, sijali.
제가 무슨 특별...
Mimi si mgeni bana. Mimi si mgeni maalum.
아직 실수를 해버렸구마요.
Naomba nisamehe sana, nimekosea.
예.
Sikujua. Mama aliomba sana.
말씀을 하시지.
Sasa ungeniambia tu na wewe. Ngoja sisi tuondoke. Sekretari ikabidi amchukue binti. Lakini usijali.
괜찮아요? 너무
Sawa, usijali sana.
가시오.
Kwa heri misi.
너무하신 거 아니에요?
Sema na wewe umekosea eti.
참 많으신 분한테.
Yule ni mkubwa kuliko mimi. Mimi sijapenda kabisa jinsi alivyoniomba msamaha. Si vizuri, amezidi umri.
성심.
Jamaa anasema ni sawa, lakini ni amri, na pia wafanyakazi wote katika hii sehemu wanakuwa na heshima.
네.
Ni amri kutoka kwa mwenyekiti mzee Mr. Kang.
아저씨 예의라는 게 있잖아요.
Ni amri. Kwa hiyo binti anatakiwa atulie, apatiwe kazi yake yeye, apatiwe mission. Tumbo lina nguruma, njaa.
식사 안 하셨어요?
Haujala, si ndio?
네.
Haya. Kama jinsi unavyoweza kuwafahamu wa Korea. Huyu jamaa yuko vizuri sana, mzee mzima kama mimi yani. Mimi napikaga hivyo. Wewe tu. Yes. Yaani sekunde mzima mzima si kitu kuuliza chakula tayari. Dakika kadhaa. Hata nusu saa yenyewe haijapita.
우와.
Wow.
잘 먹겠습니다.
Nashukuru sana kwa chakula. Anza kula kwanza mgeni. Sasa binti ana hiyo njaa kali, ana njaa moja kali, anaweza kamaliza hata hicho chakula eti. Hasa kimetulia, ni kitamu mbaya. Kuna kuku, sijui tambi, nini, yaani mazagazaga kibao. Sasa binti eti ndo anakumbuka sasa hivi baada ya kuanza kushibashiba.
그래요?
Vipi? Naona nataka kula. Basi baada ya kumaliza kula alianza kuangalia angalia mazingira hapa na kule. Ghafla akavutwa mzee mkubwa Kang Humin.
뭐야?
Nini shida wewe?
야, 우리 아직 약혼한 사이.
Hoya. Tunazidi kuendeleza mahusiano.
헛소리 하지.
Acha kwa mpuuzi wewe. Acha kuzungumza upuuzi.
야, 넌 여자가
Jamaa anasema ni sawa, kumbuka kwamba wewe ni mtoto wa kike hapa peke yako. Kwa hiyo inabidi uweke kwamba mimi hapa ni mpenzi wako ili usije ukatongozwa.
나
Binti anasema hapana.
그녀 노래했다고 말하게?
상관없어.
Binti anasema sitaki bana. Utanisamehe.
그리고 너 아저씨가 한 말 못 들었어?
Hakumsikia yule sekretari? Amesema kwamba hapa hakuna kuwa na mahusiano. Jamaa anasema ni sawa.
말하자고.
Lakini jifanye kwamba wewe ni mchumba wangu.
아, 그럼? 네.
Kivipi sasa? Kwa nini nifanye hivyo? Akamwambia fanya hivyo tu ndio salama yako, kwa sababu hapa napajua
알바 줄까?
필요 없.
jinsi palivyo. Sihitaji pesa yako.
주게?
Au nataka nikupatie pesa?
또 그새 한 거니?
Ah, kumbe ni free eh. Ah, sawa. Nyanyua mikono yako.
어.
Ah. Jamaa anaambia kwamba anyanyue mikono yake juu. Aha.
좀 더.
Juu tena.
위로.
Tena zaidi.
Binti akataka mpige, ghafla akadakwa namna hiyo. Wewe ha.
어.
Sasa ilikuwa hivi mtu wangu, binti akataka mtemu jamaa baada ya kumwambia kwamba pandisha mikono yako juu juu tena, akaandaa ngumi tayari kumpiga, lakini huyu ni mtoto wa kike tu, mtoto wa kike ni wa kike tu. Yes, au nasemaje?
내가 지켜준다니까.
Nilikwambia kwamba nitakulinda wewe. Wewe.
헛소리하지 마.
Nishakwambia kwamba usizungumze pumba. Binti kwa aibu.
여친!
Asante sana mchumba wangu, wewe ni mchumba wangu tu. Lakini jamaa na target yake, yeye si fala. Binti alikutana na mzee mkubwa.
너 이번엔 또 얼마 받았냐?
Ni shilingi ngapi umepatiwa mpaka umekuja hapa? Ni kiasi gani cha pesa? Jamaa anajua labda binti amelipwa, kwa sababu unajua binti ni penda penda pesa. Ampendi sana binti. Binti alimwangalia, alimkosea jibu. Sasa binti anawaza, utaishije hapa? Singizi hakuna, nawaza tu.
너 이번엔 또 얼마 받았냐?
Ni kiasi gani cha pesa ambacho umepatiwa? Wewe Kang Jun ni mpuzi wewe.
강서우는 그나.
Huyu Kang Seuni ni mzuri mzuri kwangu. Kang Umuni takataka huu.
아, 바람 좀.
Playboy huu. Ule ni playboy kabisa ule.
지금 이 시간부터 하늘집 내에서 연애
Basi binti anakumbuka kwamba aliambiwa kwamba hakuna kuwa na mahusiano na mtu wote, yani mahusiano haruhusiwi, sijui mapenzi hayatakiwi.
금지가 퇴사.
연애를 왜 해? 아.
Haya bana, sasa ni kulala. Binti sasa usingizi unakuja, usingizi hauji kwa sababu yeye hajazoea vitu kama hivi hapa, amezoea kulala chini. Sasa akapiga mahesabu akagundua kwamba hapa pia naweza nikatengeneza kitanda changu. Saa ngapi? Akatengeneza kitanda chake mwenyewe. Ashazoea kulala chini. Unajua maskini ni maskini tu. Sema kuna maskini wengine bana hawafai. Haya. Kitanda cha gharama hicho. Ni usiku sasa mtu wangu. Wakati Kang Min anapita pita maeneo haya, lakini pia hata Kang Jun alikuwa anapita pita maeneo haya. Saa ngapi wasikutane mahadui hawa, mtu na binamu yake. Kumbuka ni upande wa baba tu. Sasa mara wakutane.
서로 갈 길 가자.
Kila mtu apite njia yake. Tusifanye upuuzi. Wewe unaenda wapi? Kamzuia.
뭐하냐?
Unafanya nini?
다시는 안 돌아온다며.
Mimi nilijua utasema kwamba eti hutaki kurudi hapa, alafu nashangaa umerudi. Sijui kwa nini hata umerudi.
너 뭐야?
Jamaa anasema mimi sitaki nikuone kabisa.
아는
Kwa hiyo ningependa unipuuzie. Ukiniona unipuuzie.
야, 근데 진짜 뭐냐?
Lakini nini kimekurudisha hapa?
관심 꺼.
Haikuhusu. Fuata biashara yako. Sawa? Jamaa ikabidi atulie. Mwanaume Kang Jiuni alikuwa anakuja katika hii sehemu, sehemu ya siri sana, sehemu ambayo kipindi hicho basi alikuwa anakaa hapa. Hapa kuna vitu vyake vya siri sana. Ni katika chumba fulani hivi, chumba chake maalum kabisa, na kuna vitu ambavyo vikogo huko. Hii ni sehemu ya siri, na hapa aliondokaga miaka mingi sana, leo anarudi. Ile message ambayo walitumia kwamba kila kitu kimebadilika, basi ni kwamba walikuwa wanahamishwa kwenye ile nyumba kubwa, lakini mwanzo kila mtu alikuwa anaishi kivyake. Kama huyu hapa, hichi hapa ndo kilikuwa chumba chake kabla sasa hivi kuwekwa wote kwenye nyumba moja kubwa nini. Mwanaume anakuta vumbi vumbi hapa, anasema hapajabadilika hata kidogo, tatizo ni vumbi tu. Hapa kuna vitu ambavyo vinahusiana na maisha yake, picha picha nini. Na yeye amekuja hapa kwa sababu anataka afahamu kwamba ilikuwaje kwaje mpaka babake akafa, na kwa nini baba alimtelekeza, kwa sababu baba alimwacha yeye akiwa na mama, na bahati mbaya mama akapoteza maisha. Anakuta picha utotoni hapa,
왜 날 한지은으로 살게 한 건지.
anakumbuka matukio kadha wa kadha.
Yeye kilichomrudisha hapa ni kufahamu ukweli tu kwamba baba yake alikuwa ni mtu namna gani. Kumbuka yule mzee ambaye anamuita Mr. Kang alikuwa na watoto watatu, na wanasema kwamba watoto wote hao walipoteza maisha, ambapo watoto watatu ndo mababa zao na wao machali kwa sasa, ndo maana wote ni mabinamu. Sasa ni asubuhi. Kwa mtoto wa kike simu inaita, simu inamwamsha. Saa ngapi asijigonge? Wengelo.
아, 머리.
Kichwa changu jamani. Kichwa.
아, 맞다.
Kumbe usiku wa jana nilala hapa. Sikulala kitandani. Cha kwanza ni kujinyosha. Ghafla message katika simu yake ilikuwa ni message kutoka kwa rafiki yake.
어떠냐? 그 이후로 별일 없으시?
Vipi? Jana kuna kitu ambacho kiliendelea. Rafiki yake anamuuliza, je, kuna jambo ambalo jana liliendelea?
뭐?
Nitumie basi hata picha.
아, 인증샷.
Rafiki yake anaomba picha. Picha. Sasa binti inabidi ajipige ka selfie ili amtumie rafiki yake. 1, 2, 3, tas. Haya bana. Anakuja kuangalia.
내 방 완전 다 보이잖아.
Kwa chumba changu kinaonekana. Binti anakuta kuna sehemu za waziwazi.
여기는
Hapa kuna vyumba na binti yuko katikati. Pembeni kuna chumba cha Kang Muuni na pembeni kuna chumba cha Kang Jiuni. Kwa hiyo yuko katikati. Ghafla akakutana na mzee mzima Playboy. Binti anashangaa, hii inakuwaje?
여친, 내가 지금 의상이 불량해서.
Mchumba, sasa hivi sijavaa nguo nzuri, lakini baadaye nitakuona.
건 알겠는데.
Kwa hiyo hapa ni chumba chake.
얘 방이었어?
Hicho ni chumba chake kabisa.
내 방.
Kwa hiyo chumba changu kiko hapa katikati. Maana yake ni kwamba wana uwezo wa kumuona binti na binti ana uwezo wa kuwaona wao.
그럼 저긴 또 누구 방이야?
Hichi hapa ni chumba cha nani sasa? Sasa kumbe ni chumba cha mzee mkubwa Kang Jiuni. Zila serious. Wewe unaangalia nini kwenye chumba cha mtu?
훔쳐본 게
Anasema potea, potea.
꺼져.
Jamaa na majibu. Binti alikuwa anajingatangata. Kaamba potea. Sekunde hiyo.
여기가
Hichi ni chumba changu.
여기가 강현민.
Hichi ni chumba cha Kang Umini.
여기가 방.
Hichi hapa chumba cha Kang Jiuni. Oh Mungu wangu, bwana mimi ndo niko katikati sasa nimebananishwa. Hai, ni asubuhi mzee mzima. Hapa ni Sky House. Kuna wafanyakazi wengi sana, kuna wafagia uwanja, wamwagiliaji maua, nini, wapikaji, yani wafanyakazi zaidi ya 15, 20, 30 wako hapo, hutaka uamini. Na binti kazi yake si labda eti kufanya usafi, hiyo si kazi yake, yeye ana kazi maalum. Unaambiwa kwamba hawa mabinamu watatu hawajawahi kukaa meza moja na kupata chakula hata siku moja. Hicho kitu hakijawahi kutokea. Vyakula vinaandaliwaga alafu vinaenda kumwagwa, yani aviliki. Sasa binti anakuja mezani anakuta mte. Sekretari wakati anakuja yeye kula, anamkuta binti hapa. Alishangaa, mbona uli wewe?
안 드십니까?
먼저 혼자 먹.
Binti anasema mimi najisikia vibaya kula kabla watu wengine.
십시오.
Usijali, hakuna mtu yote ambaye anakuja hapa, wote watoto hawatokuja.
아무도
Kwa nini?
세 사람은 아직 한 적이
Hiyo ni kawaida, hawajawahi kupata chakula pamoja kwenye meza moja. Kwa nini?
그럼 이건 다 어떡?
Yaani wanabifu au machali kinyama, japo ni mtu na binamu yake.
없습니다.
Ndio hivyo, wote watatu yani.
너무 아까운데.
Sasa hicho chakula chote ndio hivyo, watu washazoea. Kwa hiyo hapa ni kinapikwa tu, labda siku ni aje shetani akiwaingilia wanaweza kukaa pamoja. Kwa hiyo kinapikwa tu yani ile basi, si unajua?
알로하.
Aloha.
안녕하세요, 회장님.
Habari yako mwenyekiti?
어떻던가?
Vipi?
하늘집에.
Imekuwaje kuhusu jana, kwa sababu ndo mara yako ya kwanza ndani ya Sky House? Binti anasema sina uhakika zaidi.
그렇군.
Sawa.
그래, 밥 한
Sasa misheni yako ya kwanza inabidi uweze kufanya mpango hawa watu wale chakula meza moja.
바로 하원양에.
Hiyo ndo misheni yako ya kwanza.
그럼
Kwa hiyo binti anapatiwa kazi ya ziada hii hapo, kwa sababu hao mabinamu watatu hawajawahi kukaa meza moja kupata chakula. Kwa hiyo binti anatakiwa awalete kwenye meza moja wapate chakula. Ni kazi nzito sana mtu wangu.
왜요?
Akaja akapatiwa na pia mkataba.
준비하신 계약서
Mkataba huu hapo inatakiwa asaini kwamba amekubali rasmi kabisa.
드리겠습니다.
Wenzetu wanaenda na mambo ya mkataba mtu wangu, mambo ya kusainishiana, au sio?
회장님,
성과급이요?
네, 미션 난이도에 따라 보너스도 지급.
Lakini pia
네?
하지만 미션이 실패하셔야
binti akaambiwa kwamba kuna bonus, na akaambiwa kwamba kama mishini yake ikifeli basi lazima atafukuzwa, lazima ataondoka hapo katika nyumba.
합니다. 제 말씀
Kwa hiyo afanye mpango, kazi zote ambazo atakazoweza kupatiwa zifaulu, zikifeli ni mbele.
안 하시면 됩니다.
Sasa pona pilo katu mzee ndo anasepa sasa,
아, 걔.
anasema alafu
하원이 걔.
kuhusu haoni,
분명히 일주일도 못 버티고 기어들어올 거야.
sijui sasa hivi uko wapi, lakini usimruhusu kurudi hapa, sitaki arudi hapa.
받아주지 마.
그럼요.
Au sijali, aweza akarudi,
근데 여보, 진짜 걔 당신 전처.
lakini yobo, hivi ni kweli kabisa mke wako aliopita halikuchiti? Ah, achana nao mambo, sawa, potezea. Okay.
나 얘는 아빠 나가시.
Yona, baba yako anaondoka.
깨우지 마.
Ah, usimwamshe, mwache alale. Yona anadekezwa kweli kweli.
오래 걸릴지도 몰라. 나중에 연락할게.
Mzee ni mwendeshaji wale magari makubwa, kwa muda mwingi anasafiri sehemu mbalimbali, ana time ya kukaa.
야,
Na yeye huwezi kuamini binti ametoka nyumbani, lakini hata kumtafuta hamna tena. Ndo anatoa amri kwamba binti asirudi, kama binti akirudi hapo afukuzwe.
그 전단지 보고 전화 주셨습니까? 10년 전에 영각 아파트에 사셨다고요? 그럼 저 혹시 저 308호에
Ghafla kuna mtu mmoja ambaye alimpigia simu. Huyu mzee kuna kitu ambacho anatafuta.
사범했을
Kwa hiyo alipigwa simu na mtu fulani na kuelekezwa kwa jamaa mmoja. Haifahamiki kwamba mzee anatafuta nini, lakini tutafahamu tu. Haya, vitu vya binti vimekuja kuchukuliwa. Sekretari amekuja nyumbani. He, mama alishangaa. Haya, nini group? Ndio hivyo.
누구야?
Nini? Huyu nani huyu?
은하한 양 짐을 좀 챙겨가도 되겠습니까?
Nimekuja kuchukua vitu vya Hauni. Haya, kabidi wakusanye sasa, hakuna namna.
차 좀 드세요.
Hebu hata chai basi kunywa. Ah, sitaki. Asante.
아니, 근데 우리 하원이가 어떻게?
Lakini imekuwaje kwaje mpaka Hauni wetu anaishi kwenye Sky House? Wanapatiwa taarifa kwamba hiyo ni ofa kutoka kwa mzee. Mzee ametokea sana kumkubali, kwa binti atakuwa anaishi pale kwenye Sky House. Walishangaa. Mimi nasepa bana.
아니, 유나야, 저기
Huyu hapa ni binti yangu ambaye anamuita Yona.
총괄 비서님이신데.
안녕히 가.
Kwa heri.
그나저나 아버님은 어디 가셨나요?
Babake na binti ameenda sehemu. Haya. Basi binti kabidi kwanza hifadhi mkataba wake. Misheni yake ya kwanza sasa hivi ni kuwafanya hawa machalii wakae meza moja na kupata chakula wakiwa pamoja. Ni kazi nzito sana, kwa sababu unaambiwa kwamba hawakuwahi, yaani kwanza wajuane kwamba wao ni mabinamu, hawakuwahi kukaa meza moja kupata chakula kabisa hata siku moja. Sasa binti kazi yake anatakiwa awafanye wakae meza moja wapate chakula kwa pamoja. Sasa sijui ataanzia wapi, lakini ndio hivyo. Hiyo ndio misheni yake ya kwanza. Binti anajua ni simple sana.
아니, 넓은 집에 가족 사진 한 장이 없어.
Yaani nyumba kubwa namna hiyo, alafu hakuna hata picha ambayo alipiga kwa pamoja.
연예인, 나 이거 호텔에서.
Yeah. Hii huwa nimeokota kule kwenye hoteli. Na hoteli ambayo siku zile binti alikuwa akibadilisha nguo.
어?
Binti anasema nimeitafuta sana hii hapa kwa muda mrefu.
근데 어젯밤에 무슨 일 있었어?
Hivi kuna kitu ambacho kilitokea siku zile usiku?
왜?
Kwa nini?
아니 뭐
Kwa sababu ulionekana kwamba ukilia, ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo binti alikuwa anakuja hapa.
길래.
아, 운 거 아니야.
Binti anasema hapana, nilikuwa silii.
비 맞아서.
Anasema ni kwa sababu ya mvua tu.
나 또
Basi hapana shaka nishaelewa.
뭐 가족들이랑 무슨 일?
Mimi nilijua labda kuna kitu ambacho kimetokea labda kwenye familia yako au kitu kingine.
어떻게 생각해?
Lakini kwa nini wewe umefikiria hivyo?
어? 아니 뭐
Anasema ni kwa sababu akashindwa kujibu swali.
어.
내 문자 실수로 지운 거.
Wewe ulifuta meseji zangu na ilikuwa si bahati mbaya, ilikuwa ni makusudi. Ah, wewe ilikuwa ni ajali bana, nishakwambia kwamba ilikuwa ni bahati mbaya.
그렇게 험악했어?
Message ambayo uliona ilikuwa mbaya ndio maana ukafuta, si ndio? Si ndio? Eh?
아,
Ash.
그래.
Ni kweli.
멘탈 나갈까 봐.
Zile message nilizifuta kwa sababu nilijua tu kwamba zitaumiza hisia zako.
유나라는 애는 뭐
Anasema sasa huyu dada yako huyu ambaye anamuita Yuna, inawezekanaje alikutumia maneno kama yale?
사이
Yaani mnakuwa kama si ndugu.
너네 형제 사이만 하겠.
Binti anasema hata nyie pia mna mahusiano mabaya, nyie mabinamu, ni kama mimi na huyu ndugu yangu.
무슨
난 눈칫밥이라도 매일 같이 먹었.
Ah.
너도 참 속 좋다.
Wewe ni mtu mzuri sana unavyoonekana.
나온 김에 다 같이 밥이나 먹을까?
Vipi sasa kuhusu familia kupata chakula kwa pamoja? Mzee mkubwa huyu hapa. Mnaangalia nini? Jamaa na majibu huyu.
맞지?
Nadhani ushaona huyu hawezi kukaa meza moja na sisi.
같이 안 먹는.
Yaani kula na sisi hiyo sahau. Kang Junior hawezi kabisa. Si huyu tu, kuna huyo kichwa mwingine, huyo Kang Yuni, Kang Haimini, naye pia ni msala. Sasa binti kabidi amfuatilie msela, amfuatilie jamaa kwenda kujaribu kuongea naye. Jamaa hupenda sana kutembelea kule katika kile chumba. Hasa nashangaa mbona mjomba kapotelea? Binti alikuta kamlango hapa. Sasa ni kwenye kile chumba cha Kang Jun, chumba cha siri sana. Wakati sekretari anakuja sasa, yuko na mizigo ya bibie. Ghafla simu.
이윤성입니다.
Ni mimi Lee Yong Song.
알겠습니다.
Nishaelewa. Jamaa alipata dharura kweli, mizigo akumpelekea binti akaiacha pale. Binti akaingia kwenye hichi chumba. Sasa akikutwa hapa na mzee mkubwa, sijui atafanyajwe, ni hatari sana. Binti alikuta makorokoro mengi sana. Ghafla nakutana na mzee mkubwa.
왜 자꾸 알짱거려?
Kwani wewe unanifuatilia mimi? Wewe pasikuwa hapa.
아까 뭔데?
Binti anasema kwa nini, sehemu gani special hii?
너 제정신이야?
Wewe ni kichaa?
뭐?
Nini?
여기 사는데.
나도 이유 있어.
하늘 집 만만한데 아니.
Nini kimekufanya mpaka wewe unataka kuishi hapa? Si rahisi.
나한테 소중한 거
Binti anasema nimekuja hapa kwa sababu kuna kitu ambacho nimekuja kukilinda.
지키라니까.
Ni pesa. Binti akasema hapana. Hasa kama si pesa ni nini?
너 진짜 미쳤구나.
Wewe ni kichaa? Binti anataka sep. Ghafla jomba akamkumbatia bibie. Yaani kwa staili fulani hivi. Wewe ha. Binti mwenyewe alishangaa. He, inakuwaje? Bana ndo mwanzo mwanzo tu, yani ndo mwanzo mwanzo tu mambo yanaanza kama hivi hapa. Hii ni sehemu ya 4. Usikose katika sehemu ya 5. Picha safi kabisa hii hapa, ukweli sana, ambao anaitwa Stay With Me, yani baki na mimi.
그래서
Ndani ya nyumba ni DJ Skills, namba zangu za simu ni 0746575579.
삼형제.
Vipi kuhusu mission ya binti? Kwa sababu mission yake ni kuwafanya majamaa wakae meza moja na wapate chakula kwa pamoja.
적당.
Sijui kama ataweza kwa sababu ni kazi nzito, lakini don't miss katika sehemu ya 5.
너
Usikose.
자극한다.
Ikiwa sehemu ya 4
상처 주는 거 전문이잖아. 그 상처
inaishia hapa. DJ Skills, sina la ziada.
없었어.
Ciao.
따윈 없다는 거지. 진심. 너 지금 뭐 하는 거냐? 네 약혼녀 내가 한번 뺏어보려고.